Yangu matumaini kwamba hujambo mtazamaji, karibu tena kwenye masimulizi haya ya Je, Huu Ni Ungwana, ambapo hii leo nazungumzia mengi kuhusiana na kupanga foleni, kupiga foleni. Wajua kuna mahali ambapo unaenda ukapata utaratibu ulioko pale ni kupanga foleni, kukiu kwa Kiingereza, yaani wanasimama kwenye mstari ndio ufike pale mahali uhudumiwe. Kama pengine umekwenda mahali pa kulipa maji ama kulipa stima au mahali popote pale ambapo kuna utaratibu wa kupanga foleni, utaratibu wa kupanga mstari. Watu wamefika pale, pengine wameamka asubuhi sana, wamekwenda pale, wamepanga foleni ndio waweze kuhudumiwa pale mahali ambapo wameenda ili kuhudumiwa. Sasa kuna tabia ingine ambayo kusema kweli inachukiza sana. Mtu anaenda pale, watu wameenda pale, wameamka asubuhi, wamepanga foleni vizuri, wanakwenda polepole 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 ndio wafike pale waweze kulipa ama kuhudumiwa.
Ah, jambo.
Na mzuri.
Poa sana. Nataka kulipa hii bill.
Ningetoa kutoka kwa bahasha kitambo.
Ah, ni venye sitakangi ikichafuka. Alafu naona mita yangu kuna vile inakimbia kidogo.
Imefika wapi saa hizi?
Hizo hizo units zimeandikwa huko.
Unasema inakimbia. Naona kama niko na miguu. Hiyo mambo ya mita ni watu wa workshop.
Sasa si naweza waambia wakikuja kusoma.
Eh, waambie wao.
Ah, sasa asante.
Ah, habari yako Zoe? Uko salama? Ah, nimekuja kulipa risiti za rafiki zangu kidogo, wamebanwa kazini. Ah, ya, kuna huyo. Kazi inaendelea vizuri.
Kazi kama uionavyo.
Kwani nimechelewa?
Sawa sawa. Sasa
Profesa, ni kama nimechelewa sana. Naona laini imekuwa refu sana, ni aje?
Ah, Njoro, vipi?
Mzuri sana.
Umepotea sana bana. Si nilikuwa nakupigia simu uje, laini inaanza kujaajaa bana.
Nimechelewa. Ah, nikajam kidogo.
Ah.
Ah, lakini watu wako wengi.
Watu wako wengi, nilikuwa nakwambia uje mapema.
Lakini hakuna haja tupange line si wote. Si ushike tu nilipie hii, utaniletea huko kwa ofisi ukirudi jioni.
Ah, lete. Eh. Haina shida, haina shida. Pesa?
Ndio hizi hapa eh. Wewe tu nilipie alafu utaleta huko tutapatana huko.
Wewe bana, si unaitwa huko ndani wewe.
Nitakuleta kwa ofisi. Sawa, alafu si utanishika kitu kidogo.
Kitu kidogo ni wewe.
Wewe basi si
Kijana,
Oh,
mapost nini?
umekuja kupiga hadithi hapa na watu wanangoja nyuma.
pole pole. Hapana, hapana. Nilikuwa nangoja umalizie hizi risiti zingine.
Hii swali.
Yaani this generation Tunasema mpaka for how long sasa?
Aya, shika hiyo.
Sasa ni saa 6. Tunakuja hapa saa 2.
Okay.
What's wrong with this man? Kuna tena special yake kutuliko.
Kuna hizi mbili. Kuna hii moja. Alafu kuna pesa nyingine. Naweza lipa na M-Pesa?
Eh.
Ah. Till number ni ngapi? Ni gani? Ama ndo ile pale kwenye ukuta?
Ndio hiyo hapo.
Sasa Moffat.
Okay.
Sasa Moffat.
Ah, poa sana.
Sa nimeona hiyo queue ni refu na nimekuona hapa mbele.
Ah, Shali mambo. Ah, niambie.
Shika risiti yako wewe.
Kwani watu wana make payments leo ama ni nini?
Eh, payments ni leo bana. Huko unajua?
Sasa sijui kama utaweza nilipia.
Oh, ulikuwa unataka nikupe. Ni sawa, haina shida.
Eh, ninaenda class.
Si nitakupata.
Oya.
Ni nini mbaya na nyinyi? Si mngoje.
Unatuwastia time bana.
Aya, thanks.
Okay, poa.
Haya.
We, wakija waambie wapange laini.
Oh, sawa, sawa.
Wewe.
We, ngoja nikuulize mhudumu, kwani nini mbaya bana?
Aya, ndio hiyo.
Huyu jamaa ana marisiti ngapi? Bana, nini mbaya? Huyu jamaa amekaa hapa for the whole time. Na the other one anachukua dakika 5 bana. Alafu guys wanampea marisiti hapa ama wewe huoni hiyo?
Si bora ni pesa tu mimi.
Ati bora ni pesa. Kwani hawa si watu bana? We are like five people behind here.
Pesa, pesa baba, pesa baba inaongea. Panga laini, wacha tumalize
What the hell is this thing?
Shika risiti yako.
utahudumiwa. Asante.
Wewe mzee. Eh?
Na kijana wewe una bili ngapi?
Ah, ndio hizo namalizia. Si unaona zinakuja haraka haraka mzee.
Sasa wewe mtu mmoja umesimama mpaka karibu swali zima na wengine huko si wanapata
You see these people pia nyinyi mnangoja hii maneno
Ndio hizo zinakuja
shida.
ifanyike bana.
haraka haraka. Tumalize tu.
Ukija njoo na bili yako peke yake.
Sasa ni marafiki zangu wameniomba nije kuwalipia.
Ah.
Si unaona zinavyotembea haraka haraka.
Oe, mheshimiwa. Oe, mkubwa.
Okay.
Bana,
Mkubwa ni wewe, panga laini tunamaliza. Nenda haraka haraka hapa. Ndio hiyo hapo nyingine baba.
yaani mkubwa, si tuna risiti moja moja, si wacha tushughulikie alafu basi ndio tujue ni aje.
Wewe ukilipa hii ya mwisho wacha wenzako wa.
Eh bana.
Nimemaliza, ndio hizi zimebaki risiti tano peke yake, tumalizane twende.
Ai. Sasa hii ni biashara gani hii bana? Ah.
Napiga domo, si ungoje tumalize baba. Wenye pesa nyingi ndo wanahudumiwa mara ya kwanza, tunamalizana mara moja.
Kuna bahati huko na pesa nyingi bwana.
Piga domo na unakuja kulipa risiti ya shilingi 100 peke yake.
Ni 50 hata si 100.
Hapo sasa.
We've been staying on the line here for we've been queuing here for more than one hour. Mtu anatoka nyuma anakuja anatupita.
Sasa ni saa 6:30.
Acha nihudumiwe nimaliziwe niende.
Unahudumiwa na nani?
Unapiga piga domo nini?
Unamaliziwa na ngoja unamaliziwa, kwani sisi pia hataki kumaliziwa?
Pangeni laini tumalize.
Huh?
Kwani watu ni special aje wanakupatiaga nini?
Unapanga kwenye laini ya shilingi 100 na unapiga domo.
This is very unfair, my friend.
Pesa ndo naongea hapa.
Shilingi 100, afadhali wewe uko na pesa, my friend.
Huyu mzee yuko hapa kwa ajili ya pesa, hiyo yuko hapa kwa ajili ya kulalamika lalamika, unalalamika hapa.
Mhudumu sasa yeye ni ungwana kweli Sisi
Wajua nyinyi wenyewe ndio mna tabia mbaya wengine. Sasa mtu anachukua risiti za village nzima.
si ndio ungemuuliza sasa, na wewe una encourage by
Pesa,
Mimi yangu ni
serving.
pesa.
akilipa mimi nachukua tu, mimi sina
Unachukua tu.
Kwa hivyo
maneno.
Hizo
unamsupport yeye.
Unamsupport, si ndio?
ndo zangu.
Unamsupport.
Achana na hao mzee, nimalizie mimi niende zangu bana.
Ndugu, ile siku yenye utajua kushika pesa zako ndio utawacha utumwa.
Ah, wewe wacha wewe.
Hii unatumwa tumwa na watu wengi hapa.
Unakuja kuniringia risiti ya shilingi 100 hapa na unapiga domo.
Hata si 100, ni 50, wacha mia moja.
Njoo na laki mzima hapa, panga
Sikuja
50 lakini ni yangu.
laini, lipa na raha zako.
Wewe umelipia wangapi hapa?
usituletee mdomo, usituletee mdomo hapa eh.
Kwani wewe ni caretaker?
Mdomo ni wewe, kwani una yako?
Eh? Hata una adabu, una tabia mbovu.
Wewe ndo una adabu, unapiga domo hapa na suti mzima uko nayo.
Unakaa tu hapa alafu unakuja kutuletea tu midomo tu hapa.
Piga domo watu wazima.
This is very useless. Hmm? What kind
Boss, mimi hata nimejama hata mimi. Nakubaliaje watu kama watu watufanyie vitu kama hizo?
Si shauri yako kama umejamu, wewe lete pesa ulipe.
Si ndio hii pesa.
Ah, wewe bwana, wacha mzee pia wewe.
Eh, mzae saa zingine John achorea vitu kama hizi bana.
This is very bad.
Ai.
Unafikiria hatuna kazi ya kufanya?
Kusema kweli, tabia kama hizi zinaudhi sana. Tabia ingine ambayo kusema kweli inachukiza sana, mtu anaenda pale, watu wameenda pale, wameamka asubuhi, wamepanga foleni vizuri, wanakwenda polepole polepole polepole, ndio wafike pale waweze kulipa ama kuhudumiwa. Unakuta sasa kuna mfanyikazi mmoja pale mahali ambapo watu wanaenda, labda ni mkubwa, ni bosi fulani. Sasa ametupa macho dirishani, akaona ule mstari ulivyo mrefu, na pale pale kwenye mstari akamwona rafiki yake amepanga mstari, akamwona jamaa ambaye amepanga mstari ambaye anamjua.
Habari zenu?
Poa sana. Nilikuwa nataka unisaidie na stamp.
Ah, mwa.
Sawa.
Yaani uko hapo?
Eh, ni kwenye line.
Ah, sasa hii ni maneno gani tena?
Habari bana.
Ngoja.
Si hatujapanga line.
Pengine kuna nini?
Usiangalia.
Pengine labda pengine anaweza kuwa na appointment.
Si mimi ndo nilikuwa next.
Na anamuita na mtu wa huko nyuma
Anaweza kuwa na appointment.
Appointment na tumepanga
anapitisha huko.
Hakuna appointment.
laini.
Si anaweza kuwa na appointment nje.
Nini mbaya na wewe?
Excuse. I think nilikuwa mimi ndo niko next.
Next one.
Kwa line.
Sijali.
Nini mbaya na wewe? Mimi?
Ingia.
Mimi?
Wewe ingia.
Haya, sawa sawa.
Ai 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 ai.
Ai. Mzee.
Ai, we ngoja we ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Hey, hey, nani kwani ya kwanza ikuwa appointment na ya pili sasa hii ni nini tena?
Ah, hatuwezi kubali. Huyu msichana ana
We, ni nini inaendelea hapa?
Ai bana wewe.
Ama line inaanzia na huko pia mimi niende nikasimame huko nyuma.
Nashindwa bana.
Basi tufanye tu hivi, tukaeni chini juu hakuna haja ya kupanga laini hapa. Mimi siwezi.
Hapana, gonga hiyo mlango wafungue huko.
Eh?
Huyu mzee anatupima imani bana.
We, ni nini mbaya mzee?
Wewe mzee unatupima aje bana?
Nini mbaya?
Ya nini?
Mbona
Unajua
Naona tupima imani
tunapanga laini?
tumetoka mbali sana bana.
bana.
Haya, pia mimi ndio nimekuja hapa nyuma, niite pia.
Muite basi.
Sasa mmekasirika.
Niite.
Eh.
Eh,
Si ndio?
Mimi nafikiria
mimi nimejamba na.
Nendeni nyumbani. Nendeni nyumbani.
ai wewe mzee, mzee hapana bana.
Ah, wewe mzee utaacha mchezo wewe.
Unajua wengine tumepanda mabasi kutoka huko nyumbani tumefika saa hii asubuhi.
Kwani kuna mtu ambaye anaenda mkokoteni?
Sikia vile mzee
Mzee, huyu mzee anatupima
Mbona anaongea hivi?
anajibu watu.
Hiyo tabia inaudhi sana. Sasa hawa wengine waliopanga mstari wanakereka, wanasikia vibaya. Kwa nini tumepanga mstari pamoja? Tumetoka mbali, tunaenda polepole, tuingie ndani, alafu huyu anaitwa kisiri, anatoka ati yeye ndio aingie mbele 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 mbele, na hawa wamepanga mstari. Kwa hakika hii ni tabia ambayo inaudhi sana. Sasa hapo ndo utaona hawa ambao walipanga mstari wanaenda kumshika yule ambaye anataka kuingia, wanamvuta nyuma, nenda kapanga mstari, rudi kwenye mstari, unapita mbele mbele kwa nini? Unapita mbele mbele kwa nini? Na sisi sote tunapanga mstari. Kuna watu ambao wana tabia za aina hiyo, na nyinyi ambao mnafanya mahali kama hapo, ambapo wateja wenu wamekuja ama watu wamekuja hapo kutaka kuhudumiwa, hata ukimwona nani, kwa nini unamwita mbele mbele? Awaache hawa ambao wamepanga mstari. Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo mahali ambapo pana foleni ya watu, Kuruka, wengine kutaka kwenda mbele mbele, na unaona kila mmoja amepanga foleni. Ni ungwana? Sasa ni watu wenyewe ambao wanajiharibia. Unakwenda mahali unakuta kuna laini, hata kama ni ya kupiga kura ama ni laini ya kuchukua nini, ya kuchukua kitambulisho, ama ni laini wataka kwenda kulipa maji, wataka kwenda kulipa stima na mambo kama hayo. Panga mstari kama utaratibu ulivyowekwa. Wewe umekuja sasa hivi umekuta watu wapanga mstari, nenda nyuma na wewe, nenda huko nyuma ukapanga mstari. Lakini kwa sababu ya kimbelembele ama kwa sababu ya kujiona wewe ni mkubwa sana, huwezi kupanga mstari. Unaona hawa waliopanga mstari ni wajinga, ni wapumbavu, unawaangalia tu ukitembea, unatembea. Sasa unataka ati wewe uingie mbele mbele.
Ngoja, ngoja, ngoja bana. Nini bana?
Nini mbaya nawe kijana?
Si nilikuwa mbele yako. Nilikuwa mbele hata huyu msichana unaniambia nini?
We kwani umeota nini?
Nimeota kitu gani?
Mbele yako ulikuwa wapi?
Ila ni yote si mmekuja hapa mkanipata.
Kijana, huyu mama amekuwa mbele yako.
Amekuwa hapa mbele. Nilikuwa ndio pia huoni ama nini bana eh?
Uoni kitu gani? Ulikuwa wapi kama ulikuwa kwa laini?
Nini? Mam, nilikuwa mbele yako na naingia, nimeenda kununua gazeti. Kwani kuna ubaya? Ama una pesa kununua gazeti wewe?
Tena uongee matope na umekuja hapa
Kwani naongea matope ama ni reality?
Acha mama ingie.
Pia wewe mzee unaongea nini wewe?
Kanunue gazeti huko.
Wewe kwenda huko nini? Nilikuwa mbele yake na nini?
tena wasema kwenda huko. Huna nidhamu, huna nidhamu,
Nini mam? Nini? Wewe kuwa mpole bana.
Wewe unataka kupiga mwanamke?
huna nidhamu.
Nini?
Unataka kupiga mama?
Unataka
Kuwa mpole.
Wewe apiga mama
kupiga mama wewe kwani?
Mtafanya?
gani? Mama
Wewe kwenda
Nataka kupiga mama wewe.
Aliza sio mama wa hapa.
nini? Naingia nini wewe?
We mimi nataka
Nilikuwa mbele. Unaweza fanya nini? Unashika shika nani mzee?
Acha tukuonyeshe kuna
Ah, toa huyu jamaa
Wewe.
vijana hapa wanaweza fanya.
hapa bana. Ah.
Nini? Unashika nani?
kai.
Nini?
Wewe
Anda.
Nini nyinyi mna ujinga sana.
nenda.
Hapana, mimi nilikuwa mbele yake.
Mnataka kubishana na mama hapa?
Bana, huwezi piga mama tukiona.
Hapana, mnaniambia nini?
Wachaneni na huyu, labda huyu hata amekula hizi dawa za vijana wanakula. Huyu anakulaga
Hana nidhamu.
Hizi ni zile vitu tunakanishangwa hapa hizi na serikali.
nemogoka huyu. Huna hata heshima.
Hukukalishwa na wazee wako kuonyeshwa nidhamu.
Nini? Si nimemaliza kwa nini kaenda kando nini?
Umemaliza kitu gani?
Sikia.
We una mzazi wewe?
Wewe usiongeleshe madhi hivyo sawa jamaa.
Enda wewe.
Nenda huko.
Mama,
Ni nini hiyo umekula leo? Umekunywa sumu?
aingia basi mama.
Ama ni bangi ya wapi hiyo umevuta?
Na adabu hawana huyu.
Mwangalie nati anaitingisha mabega.
Madhe ni hivyo, pole madhe, ingia.
Pole madhe, ingia, achana na yeye.
Ah, pole basi ingia.
Mabega ni na TB hapa yuko tu.
Izee madhi zama tu ndani.
Achana na yeye, ingia mama. Huyu kijana hana adabu bana.
Kwani wewe ni nani na hawa ni nani? Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo mahali ambapo watu wanafanya queuing, wanapanga mstari ili kuhudumiwa, ni ungwana? Tabia za kupanga foleni, tabia mbaya wakati wa kupanga foleni. Utaona wakati mmepanga foleni, kuna jamaa wengine ambao wanasukuma sukuma watu bure tu makusudi. Wewe uko katika foleni, umepanga foleni, lakini unajikuta unasukumwa, unasukumwa, yani hakuna ule utaratibu, hakuna nidhamu, hakuna uungwana. Sasa unasukuma wenzako, unataka waende wapi? Na hii ni foleni. Foleni inasonga pole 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 pole, lakini kuna watu wengine, wateja wengine ambao wanafurahia tu kusukuma sukuma sukuma watu, hasa zaidi wakiona pengine mbele yuko mwanamke ama mbele yuko msichana na nyuma ni mwanamume amepanda katika foleni. Sijui ni uchokozi, sijui ni makusudi ama ni nini.
Ni nini mbaya na wewe? Usimame hapo peke yako unanisukuma kwa nini?
Sijakupush.
Ah.
Nipanga line.
Ni nini nakusumbua?
Wewe shida yako nini?
Mbona unanisukuma?
Mimi sijakupush.
Na hujanipush, umenisukuma basi.
Sijakupush.
Ah, wacha kunisukuma. Ni nini?
Mimi nimesimama.
Simama huko. Umesimama, mbona unakuja kusimama hapa karibu na mimi?
Sina songa.
Unasonga wapi? Unaona kama laini inasonga?
Sio boy ashaingia ndani.
So hiyo boy wako unasema, hebu simama huko mbali na mimi. Uko na shida gani?
Simama vizuri ndio tupange line.
Nisimame vizuri ama ndio usimame vizuri?
Si mimi nimesimama poa, angalia venye
Songa.
Ni nini mbaya kijana wangu?
unasimama hivi. Shida iko wapi?
Kwani una dada kama huyu nyumbani?
Na sister.
Si basi mpe heshima yake ya nini kwenye makalio yake una
Atupatie heshima.
Nyinyi mnacheka nini?
Nyi mnacheka nini?
Kwani umedu nini tena madhe?
Mnaona hicho ni kitu cha kucheka ama ni kukosa nidhamu?
Umedu nini?
Ni makosa hivyo unafanya.
Makosa gani?
Sasa kama yeye yuko na brother yake hapa ama kama na babake karibu, uondoke ufanye hivyo, ni utu hiyo?
Sisi tuko kwenye line.
Ni heshima.
Tuko foleni.
Kwenye laini unashinda hivi.
Hatukatai. Si hawa mimi niko foleni na uoni wana adabu na heshima zao wako mbali.
Jua umezeeka labda.
Nimezeeka, wewe ndio unajua maneno ya uzee. Uzee ni kitu gani? Kama hajazeeka ndio bila ruhusa yake umsongelee tu.
Si watu wamesongelea.
Wewe si usonge mbali, mbona unasonga?
Nimeteta, mimi sijateta mimi. Mimi sijateta.
Unasongelea nini? Na angalia ile nafasi iko hapa.
Mimi sijateta mimi. Mimi sijateta, mbona unateta?
Kijana, kuwa na adabu.
Niko na adabu.
Kupatia wazazi wako heshima.
Niko na heshima madhe.
Si umuoe kama wamtaka sana muoe badili ya dharani.
Nina bibi mimi.
Una ungekuwa na bibi ungekuwa unakosa nidhamu hivyo.
Nina bibi, unaambia nini?
Utu una, ubinadamu pia hujui, heshima una.
Mwambie.
Kijana gani wewe?
Sikia. Usikuja kunikerekea hapa, unasikia madhe?
Hata una adabu.
Heshima ni poa.
Kunywa maji moto upoe.
Mama, hata ni kama ameongeza size bana.
Ni mabaluni.
Sasa umefurahi ndio ameenda, umefurahi ameingia kwa nyumba.
Amefurahi ameenda, ingia basi.
Kuja hapa nyuma yake juu alikuwa anateta sana.
Utatobolewa jicho.
Ukuje basi hapa uone. Ukuje hapa uone.
Nione nini?
Enda mbele yake.
Mimi subutu, utakosa jicho moja.
We, kinyasangu umenibebea?
Si lazima nibebe hiyo utakosa aje.
Ah, manze leo ni hapa mbizi. Unajua style ngapi za kutoka?
Moja tu ile butterfly.
Moja peke yake. Wewe unaniangusha bana. Kuna kuaga na ile ya hivi.
Wasee wawili, nani
Una get
Nini
huyo?
na kuna kuanga na ile ya hivi.
wewe?
Na wewe ni nini wewe?
Wewe kwenda huko pia wewe. Endeni mkacheza huko na madede mafala nyinyi.
No.
Wewe, mama
Nini wewe?
Wewe usilete ngori hapa
mnaongelea na bishi zangu vibaya hivyo.
We,
Kidogo, hebu
wewe.
oh!
wacha niulize nani amekuja na hawa watoto wawili sumo?
Buda.
Hold hold, unaita nani mtoi?
Tafadhali please, hebu lipa mali unalipa tuende mali tunaenda.
Unaita nani watoto?
Si mnasukumana kaa watoto.
Oh jamani nini?
Wacha kuongelea bishi zangu
Wewe.
We pangeni line, wacheni
kifala.
Wacha madharau
siasa
Pangeni
Wewe kwanza
mingi.
laini tuende, pangeni.
ikaini kaa unajua.
Finya wewe. Ah.
Pangeni laini.
Pangeni line tumaliziwe twende.
Panga line vizuri, msilete nini maneno
Ni hata mkai mnajua
Wewe toka
hapa.
kuswim.
hapa, ondoa bure kabisa wewe nini?
Unadibana huko hapa ni wadraunishe.
Peleka kelele huko. Hebu sukuma nini mnatuletea hapa?
Drown ni wewe.
Wewe kafupi, maliza hii kitu haraka,
Wewe usimalize ngori wewe.
Toa hii kitu fupi hapa.
unapoteza wakati bana.
Wewe msinilete ujinga nyinyi,
Ai, hebu kwenda huko.
Nini?
ndawatandika huko nyuma.
Nini? Mtadu.
Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo mahali ambapo watu wanafanya queuing, wanapanga mstari ili kuhudumiwa, ni ungwana? Mtazamaji, nimekuwa na furaha kuwaletea masimulizi haya hivi leo. Bila shaka umejifunza mengi kutokana na masimulizi haya. Kwa niaba ya wenzangu wote hapa waliokifanikisha kipindi hiki, mimi ni Leonard MamboMbotela nikikwambia kuwa muungwana.